السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-imani wal Islam, tuliashiria mwisho wa juma lililopita kuwa katika juma yetu ya leo tutazungumzia kadhia muhimu ambayo kwamba imegawanya umma kwa miaka mingi, kadhia ambayo kwamba inahitajia tahrir, kadhia ambayo kwamba inahitajia kufuatiliwa kiundani, nayo ni swala la bid'a. Kusema tunataka tulizungumzie nini mafhumu ya bid'a katika sharia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia vipi katika hadithi yake, na maulama wamelifahamu vipi swala hili la bid'a. Na siko hapa kwa ajili ya kutetea upande wala kwa ajili ya kuhujumu upande mwingine. Siko hapa kumwambia asiyesoma maulidi asome ama anayesoma awache kusoma. Siko hapa kwa hilo, wala siko hapa kuitetea nafsi. Niko hapa kujaribu kuyadiriki yale ambayo kwamba yatamkinika kudirikiwa, kwa sababu furqa na shiqaq katika mujtama, katika umma wote imefikia daraja za juu kabisa. Watu wamezozana, watu wamegombana, watu wamefarikiana kwa sababu ya swala hili. Na unapopita sehemu kuna waka moto, ikiwa utashindwa kuuzima moto wote, basi kwa uchache umwage glasi ya maji upunguze kule kuwaka kwa ule moto. Kwa hivyo tuko hapa tutafuta rahma na ulfa kati ya umma. Tuko hapa tujaribu kuzima baadhi ya moto ambao kwamba umewaka kwa miaka mingi katika mujitamaati za Kiislamu, ili kila mmoja ajue nini mafahim ama ni zipi mafahim ambazo kwamba wamezitaja maulama kuhusu swala kama hili. Kisha kila mmoja ampe udhuru mwenzake, ajue kila mmoja kuwa mwenzake nyuma yake kuna ulama wakubwa ambao kwamba wanategemewa katika umma kama huu. Ikhwatal imani wal Islam, bid'a ni neno la Kiarabu, na kabla ya kuhukumia kitu kuwa ni bid'a kuna dharura ujue nini maana ya neno bid'a. Na kama tulivyoashiria katika Jumaa iliyopita, ukiulizwa bid'a nini ukasema bid'a ni bid'a, utakuwa bado hujaiarifisha, itakuwa ni yale yale, malma almau huwa alma. Yule bwana alioulizwa maji nini, akasema maji ni maji. Baada ya siku tatu wamewekewa khaima, chakula, chai, vinywaji. Kwa hivyo bid'a katika lugha ya Kiarabu ni kuja na jambo jipya ambalo kwamba halina mfano wa kabla, yani hakuna aliyetangulia kuja nalo, ni lipya, mwanzo linaanza kuja. Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, badi'u samawati wal ard. Anajisifu kuwa yeye ni badi'u samawati wal ard, yeye ndiye aliyevumbua mbingu na ardhi. Yani kabla ya Mwenyezi Mungu kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa hakuna mbingu na ardhi. Mara ya kwanza kuletwa imeletwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu asema qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waambie ewe Muhammad, ma kuntu bid'an min ar-rusul, sijakuwa wa kwanza katika mitume. Yani kuna wale ambao kwamba wamenitangulia mimi, sikuwa mimi ni wa kwanza kutumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama bid'a katika sharia, maulama wamearifisha kwa taarifu mbalimbali, lakini taarifu nzuri ambayo kwamba imeshikwa na wengi ni taarifu ya ambayo kwamba yakubalika pande zote mbili, naweza kusema ni taarifu ya al-Imam Shatibi katika Al-I'tisam na Al-Muwafaqat. Anasema al-Imam Shatibi katika kuiarifisha bid'a, asema tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi sharia. Bid'a ni njia katika dini, ni jambo ambalo kwamba limeletwa katika dini. Kwa hivyo jambo lililoletwa katika dunia, haya mambo ambayo kwamba kila siku tunayaona mapya mapya, haihesabiki ni bid'a katika sheria. Kilugha utaita ni bid'a kwa sababu ni vitu vipya, lakini kisheria haviitwi ni bid'a. Kwa hivyo tariqa fi dini, kwanza iwe ni katika dini, mukhtaraa ambayo kwamba imeletwa ni mara ya kwanza, tudahi sharia, inapingana na sheria. Kwa hivyo ili jambo liwe ni bid'a katika sharia lahitajia masharti matatu. Jambo la kwanza liwe ni jambo limezushwa, limeanzishwa kwa upya. Jambo la pili liwe ni katika dini, sio katika dunia. Jambo la tatu mudhahat ash-sharia, liwe litapingana na sharia. Haya ni masharti matatu ambayo kwamba tunayapata katika taarifu kama hii, na ndio ni yale yale ambayo kwamba ameyataja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake aliposema, man ahdatha, atakayezusha, umeleta jambo jipya, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yani katika dini, si katika dunia, ma laysa minhu, ambayo kwamba sio kutokamana na dini, halina mafungamano na dini, yani halina asli, lina khalifiana na dini. Yale yale masharti matatu ambayo kwamba ama dhawabi tatu ambazo kwamba amezitaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake. Maulama wakatofautiana katika swala la bid'a madhehebu matatu. Dhehebu la kwanza wakasema bid'a ama kitu chochote kilicholetwa ni mara ya kwanza hakifai moja kwa moja na ni dhalala, ni upotevu, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Kwa hivyo chochote utakachokuja nacho ni mara ya kwanza, basi ni upotevu moja kwa moja, hakiwezi kuwa kizuri. Hii ni kauli ya madhehebu ya kwanza. Kuna kauli ya madhehebu ya pili, wanasema Bali zipo bid'a ambazo kwamba zitakuwa si upotevu. Wakagawanya bid'a sampuli mbili, wakasema kuna bid'a mahmuda na bid'a madhmuma. Kuna bid'a ambayo kwamba ni ya kutusiwa katika sheria, yani haifai, ni upotevu, na kuna bid'a mahmuda ya kusifiwa ambayo kwamba ni nzuri. Hii ni madhehebu ya pili. Madhehebu ya tatu hawatofautiani na madhehebu ya pili katika kuiarifisha bid'a, wanatofautiana katika maneno tu. Ya tatu wakasema bid'a ni mbovu siku zote, lakini inapokuwa limekuja jambo jipya ambalo kwamba laafikiana na misingi ya sheria, ni jipya, litakubalika, lakini halitoitwa bid'a, litaitwa sunna hasana. Kwa hivyo tofauti kati ya madhehebu ya pili na ya tatu ni katika alfaz, katika maneno tu, lakini katika maana wako sawa, kuwa linaweza kugawanyika jambo jipya likawa ni zuri ama likawa ni baya. Tupo pamoja? Twende hatua baada ya hatua. Taib, haya madhehebu ya pili na ya tatu mpaka kugawanya bid'a wametoa wapi maana kama hiyo ama mafhumu kama hiyo? Wamerudi katika hadithi ile ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Wamesema ingawa kul ni katika adawat al-umum, ni katika maneno ambayo kwamba yanajulisha kukusanya, yani kila bid'a ni upotevu, lakini huja takhsisi katika hadithi zingine. Imekuja takhsisi katika hadithi zingine ikatoa baadhi katika zile kul. Kuna hadithi ambayo kwamba imekuja ikahusisha kuwa kuna mengine ambayo kwamba hayatoingia katika hii kul, nayo nini? Man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeweka kuanzisha katika Uislamu jambo ambalo kwamba ni zuri. Wakasema hii inafanyia takhsisi ile hadithi ambayo kwamba imezungumzia kul. Na mifano ni mingi sampuli hiyo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano utapata Mtume anasema kullu ainin zania, kila jicho ni lenye kuzini, kila jicho ni lenye kuzini. Je, kuna mtu anaweza kusema kuwa jicho la Mtume lazini? Si ni jicho pia, lakini jicho la Mtume lazini? Ama jicho la mitume, macho ya mitume yazini? Kwa hivyo ingawa imeingia katika kul, lakini kuna hadithi zingine ambazo kwamba zinazojulisha ismatul anbiya, kuwa manabii wamehifadhiwa kutokamana na madhambi, zile zinafanya takhsisi kuonesha sio kila jicho linalozini. Tupo pamoja? Kwa hivyo maulama wakasema hii kul pamoja na kuwa inajulisha umum, lakini imekuja hadithi ile nyingine ikajulisha kuwa kuna zingine ambazo kwamba zaweza toka zikawa sio dhalala, sio upotevu. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Madhehebu ya kwanza wakalijibu hili, wakasema man sanna fil islami sio kuanzisha. Man sanna maana yake ni man ahya, kuhuisha. Yani sunna tayari ipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wameiwacha, sasa unakuja wewe unaihuisha. Kwa hivyo sanna katika hadithi imekuja kwa maana ya nini? Ihya, sio ibtida, maana ya kuhuisha, sio maana ya kuanza. Madhehebu ya kwanza waliosema kila bid'a ni upotevu. Madhehebu ya pili na ya tatu wakasema sanna sio maana ya ihya, bali ni maana ya ibtida, kuanzisha jambo jipya, sio kuhuisha. Kwa nini? Wasema kwanza, hiyo ni tafsiri ya al-Imam al-Mubarakfuri katika Tuhfatul Ahwadhi Sharh Jami' at-Tirmidhi, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa amesema sanna ni maana ya kuanzisha, ibtida, sio maana ya ihya. Wakasema na neno sanna katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana ya kuanzisha, sio maana ya kuhuisha. Na mifano ipo mingi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari radhiyallahu an, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu nafsin tuqtalu dhulma falibni adam al-awwal kiflun minha, kila nafsi ambayo kwamba inauliwa kwa dhulma, basi yule mtoto wa Adamu wa kwanza, kisa cha Kabil na Habil tunakijua, yule mtoto wa Adamu wa kwanza ambaye kwamba ndio alianzisha kuua, yule ana madhambi kwa kila nafsi inayouliwa. Mtume akamalizia hadithi yake kwa kusema li'annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndio wa kwanza alioanzisha kuua. Kwa hivyo sanna ikaja kwa maana ya nini? Kuanzisha. Ilikuwa hakuna kuua kabla ya hapo.
Ukirudi katika hadithi ya Khubaib ibn Adi, vile vile katika Bukhari, alipokuwa ataka kuuliwa aliomba ruhusa aswali rakaa mbili kabla ya kuuliwa. Hili hajalifundisha Mtume wala halijafanywa na yoyote kabla yake. Rawi wa hadithi asema fahuwa awwalu man sanna as-salata liman kutila sabran. Khubaib ibn Adi ndo wa kwanza aloweka sunna, aloanzisha mtu kuswali rakaa mbili kabla ya kuuliwa. Ndipo pale ukija ukimwona kwa mfano Umar al-Mukhtar Libya akiuliwa ama akitaka kuuliwa, naomba ruhusa ya kuswali rakaa mbili kwanza. Ile ni jambo ambalo kwamba amuiga Khubaib ibn Adi, halijafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo awwalu man sanna sala, yeye ndo wa kwanza aloanzisha. Kwa hivyo sanna inakuja kwa maana ya kuanzisha, bali imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Zamani watu wakiswali nyuma ya Mtume, mtu akichelewa, kwa mfano amepitwa na rakaa moja ama mbili, anapokuja kuunga swala anaashiriwa kuwa umepitwa na rakaa moja ama mbili, alafu anaziswali haraka haraka, anampata Mtume alipo, alafu anamalizia swala na Mtume. Akaja Sayyiduna Muadh ibn Jabal, amekuja akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashapitwa na raka, akaingia pale pale alipo Mtume, akamaliza na Mtume swala, alafu akakidhi zile zilompita mwanzo. Kwa hivyo akaleta jambo jipya. Alipopewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akasema sanna lakum Muadh sunna fabidhalika faf'alu au fabihi faqtadu. Muadh amewaanzishia sanna, kwa maana kwanza Muadh amewaanzishia jambo ambalo kwamba ni jipya, kwa hivyo mfuateni yeye. Kwa hivyo atakayekuja katika swala amuunge Mtume pale alipo, alafu amalize naye, amuunge imamu pale alipo, amalize naye, alafu baadaye ndio akidhi zile ambazo kwamba zimempita mwanzo. Kwa hivyo sanna imekuja katika hadithi kwa maana ya nini? Ibtida, kuanzisha, sio ihya. Ndio majibu ambayo kwamba wametoa madhhabi ya pili na madhhabi ya tatu kuwajibu wale wa madhhabi ya kwanza. Na ukirudi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, utapata kuwa kuna mizani ambayo kwamba wameiweka ya kuonesha kuwa kuna mambo unaweza kuyaleta ni mapya, mambo yale yakaungwa mkono ama yakapingwa. Tupo pamoja? Kuna mambo ambayo kwamba yanaweza kutokeza ni mapya. Limetokea hili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sayyiduna Bilal radhiallahu anhu alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaambiwa ni kitu gani kilichokufanya ututangulie peponi? Bilal akasema, ya Rasulullah, mimi nikivunjika udhu naenda kutawadha, alafu naswali rakaa mbili. Yani kila akitawadha anaswali rakaa mbili. Mtume hajalifundisha hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajalifundisha hilo, kwa kila ukitawadha uswali rakaa mbili. Ni jambo mwenyewe Sayyiduna Bilal amelianzisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa vile na Sayyidina Bilal, akasema basi hiyo ndo sababu iliyokufanya wewe utangulie peponi. Rasulullah, kuwa makini. Angalia, Rasulullah hakumwambia Bilal unazua na mimi niko hai. Bilal unafanya jambo ambalo kwamba sikukufundisha. Hakumwambia hivyo. Alipoliona ni jambo la sawa, Mtume akamuunga mkono. Na kuna mifano mingi sampuli hiyo. Kwa mfano, Imamu wa Masjid Quba, hadithi ipo katika sahihi ya Imam al-Bukhari. Imamu wa Masjid Quba alikuwa akisoma kul huwallahu katika kila raka, akisoma kul huwallahu alafu akisoma sura baada yake, kul huwallahu akisoma sura baada yake. Maamuma wake wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, yule bwana anafanya jambo ambalo kwamba hatujaliona kwako, asoma kul huwallahu kila raka. Mtume akamwambia muiteni. Akiitwa akamwambia kwa nini wafanya hivyo? Akamwambia Rasulullah, naipenda Suratul Ikhlas. Mtume akamwambia hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kuipenda kwako Suratul Ikhlas kumekuingiza peponi. Hakumwambia wazua ni jambo ambalo kwamba si la sawa, sijalifundisha. Hiyo hiyo kul wallahu ina waqi'a nyingine, ina tokeo lingine. Mmoja katika viongozi waliokuwa wakitumwa katika vita na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma vile vile kul wallahu katika kila raka. Yule akisoma kul wallahu alafu akisoma sura, huyu akisoma sura akimalizia kwa kul wallahu.
Vile vile akiulizwa na Mtume akasema naipenda, Mtume akamuunga mkono. Ina tokeo lingine la tatu vile vile imetajwa katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari. Moja katika sahaba yasemekana alikuwa ni Miqdad, alikuwa akiswali swala ya usiku, haswali na sura nyingine, ni Al-Fatiha na Qul huwallahu peke yake. Jirani yake alipokuwa anasikia hivyo akamwendea Mtume swalla salam akamwambia, Rasulullah, jirani yangu hasomi isipokuwa Qul huwallahu katika swala yake ya usiku. Yule akamwambia naipenda Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuunga. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba yalizuliwa, yalifanywa ni mapya wakati Mtume mwenyewe yuko akaiunga mkono. Na vile vile kuna mambo ambayo kwamba yalifanywa ni mapya wakati wa Mtume mwenyewe yupo, Mtume akayapinga. Kwa mfano, Sayyiduna Muadh alipoona baadhi ya viongozi watu wao wanawasujudia, alipokuja kwa Mtume ataka kuteremka na kumsujudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkataza, akamwambia ingekuwa ningemwamrisha mtu kumsujudia mtu, ningemwamrisha mke amsujudie mume. Sasa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkataza Sayyiduna Muadh kumsujudia. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo kwamba la khalifiana na sheria. Anayesujudiwa ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, haifai kumsujudia kiumbe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba yalikuwa yameafikiana na sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiunga mkono, na kuna mambo yalikuwa yanakhalifiana na sheria, Mtume akayakataa. Abu Israil katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Israil safari moja Mtume anakuja kuambiwa Abu Israil amesimama chini ya jua, hataki kula, hataki kuzungumza. Mtume akawaambia masahaba, nendeni mkamwambie kwanza aondoke katika chini ya jua, hakuna ibada ya kukaa chini ya jua, na akaye asisimame, hakuna ibada ya kusimama. Na ikiwa hataki kula, ni nadhiri ya saumu, aendeleze kufunga na azungumze. Sasa utaona katika kisa hichi kimoja, Mtume mengine ameyakataa, mengine ameunga mkono. Kusimama hakuna, chini ya jua hakuna, lakini kula and kufunga afunge ni jambo la sawa. Yani kuna mizani ambayo kwamba anaitoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kuwa kuna mambo ambayo kwamba yanaungana na sheria yatakubaliwa, kuna mambo ambayo kwamba yakhalifiana na sheria yatakataliwa. Na mizani hii iliendelea hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuondoka kwa masahaba na tabiina. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kufariki, kuna mambo yalifanywa ni mapya na yakaungwa mkono. Kwa mfano, kulikuwa na mabwana wawili katika masahaba, na hadithi amepokea al-Imam at-Tabarani katika mu'jam yake, na anasema al-Imam al-Haytami rijaluhu rijalu sahih, walioipokea ni watu wapokezi wa sahih. Anasema watu wawili hawa walikuwa kila wakionana, wanapokuja kuagana, wataka kwenda zao, mpaka wasome suratul Asr kwanza, wal asr innal insana lafi khusr, mpaka mwisho wa sura. Kila wanapoagana wanasoma suratul Asr. Hili ni jambo jipya, Mtume hajalifundisha, lakini maswahaba wakawaunga mkono, wakalikubali lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la kubaliana na sheria. Sheria katika suratul Asr tunaambiwa watawasau bil haqi watawasau bisabr, kuna kuhusiana haki na subra. Kwa hivyo tuachane sahihi, lakini huko unapokwenda nenda kafanye haki, usifanye dhulma, nenda ujipambe na subra. Kwa hivyo lilipokuwa ni jambo la afikiana na sheria, masahaba wakalikubali. Sayyiduna Uthman ndo wa kwanza aliweka adhana mbili siku ya Ijumaa. Adhana ilikuwa ni moja tu wakati wa Mtume swalla salam. Ni jambo jipya amelileta, maswahaba wakalikubali. Kwa nini? Kwa sababu laafikiana na sheria. Ulipokuwa mji ni mkubwa, watu wanashughulishwa masokoni na biashara, Sayyiduna Uthman akaeka adhana ya kwanza ili watu waje mapema msikitini, yafikiana na sheria, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia idha nudiya lisalati min yaumil jum'a fas'au ila dhikrillah. Kuja mapema katika swala ya Ijumaa ni jambo limekokotezwa na sheria. Kwa hivyo haya ni mambo mapya yalifanywa na maswahaba, yakaungwa mkono na maswahaba wenzao, na ni mapya, hayakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna na mengine ni mapya yaliletwa, lakini yakapingwa na maswahaba. Marwan ibn al-Hakam ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wakati wa daula ya Bani Umayya katika mji wa Madina, huyu swala ya Idi alikuwa akihutubu kabla ya kuswalisha, na Idi watakikana kwanza kuswaliwe alafu ndo kutolewe khutba. Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkatalia kabisa, akasema Mtume alikuwa hafanyi hivyo, Mtume alikuwa anaswali kisha ndio anatoa khutba. Akalipinga kabisa, yani ni jambo ameleta jipya lina khalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachana nalo.
Ka'b ibn Ujra, mmoja katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomuona Abdurrahman ibn al-Hakam anakhutubu katika membar kwa kukaa, akamwambia sunna ya Mtume ni kuhutubu kwa kusimama. Akalipinga kabisa hilo kwa sababu limekhalifu nini? Mafunzo ya sheria. Kwa hivyo utapata kuna mambo yamefanywa ni mapya kwa maswahaba, mengine yamekubaliwa na mengine yamepingwa. Ina maana hii ni mizani ile ile iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa jambo likiafikiana na sheria linakubaliwa na jambo likikhalifiana na sheria linapingwa. Na ndio ile ile aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, na al-Imam al-Bazzar katika Musnad, na vile vile al-Imam al-Baihaqi katika kitabu al-I'tiqad, hadithi ya Bilal ibn al-Harith al-Muzani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waman ibtada'a bid'ata dalalatin la turdi Allah wa rasulah, ambaye kwamba ataleta jambo ambalo kwamba ni jipya, jambo la dhalala, la upotevu. Angalia dhabiti ya kwanza aliyoweka Mtume. Kwanza jambo lenyewe jipya liwe ni la upotevu, alafu la turdi llaha wa rasula, alimridhishi Mtume wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akaweka kaidi kama hii ama dhabit kama hii, kuwa ili jambo liwe litakuwa ni bid'a dhalala, ni jambo ambalo kwamba litakuwa kwanza ni la upotevu ambalo kwamba halimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala wala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutokamana na manhaji, na ndo kaona maulama wengi ambao kwamba ni wenye kutegemewa katika umma wakawa wameigawanya bid'a, wakasema kuna mahmuda na madhmuma, akiwemo al-Imam Shafi'i. Maneno yake yananukuliwa na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya. Al-Imam Shafi'i anasema albid'atu bid'atani, bid'atu hudan wa bid'atu dalala. Bid'a zipo mbili, kuna nzuri na kuna mbovu. Al-Imam Shafi'i. Na al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa mujallad wa 20 anasema sanad ya maneno haya mpaka kwa Imam Shafi'i ni sahihi. Kwa hivyo al-Imam Shafi'i akaigawanya bid'a, yamenukuliwa na al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani akaungwa mkono wa pili huyu, yamenukuliwa na al-Imam al-Baihaqi katika Manaqib al-Shafi'i yakaungwa mkono, ni watatu, wote ni aima wakubwa. Bali katika walogawanya bid'a wapo walogawanya vigawanyo vitano, sio viwili. Al-Izz ibn Abdissalam ambaye kwamba anajulikana kama Sultanul Ulama amegawanya bid'a vigawanyo vitano. Maneno yake yamenukuliwa na al-Imam an-Nawawi katika Tahdhibul Asma'i wal Lughat akayaunga mkono, watano sasa hao. Na yamenukuliwa na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari Sharh Sahih Al-Bukhari akayaunga mkono, ni wasita. Katika walogawanya bid'a ni al-Imam Ibn al-Athir katika An-Nihaya fi Gharib al-Hadith. Katika walogawanya bid'a ni al-Imam Zarkashi. Wapo aima wengi ambao kwamba hatuwezi kuwataja wote. Kwa hivyo ni madhahib ambazo kwamba zipo. Ikiwa wewe umeridhika na madhhabu ya kwanza yale ambayo kwamba sema bid'a haigawanyiki, ahlan wa sahlan, fuata hayo. Ikiwa umetaka kushika upande wa pili, shika upande wa pili ya kusema zinagawanyika. Lakini yale tunaambizana daima kuwa tunataka adabul ikhtilafi, adabu ya kukhtalifiana. Bas kila mmoja ashike upande ambao kwamba naona ni wasawa, amheshimu yule wa upande wa pili. Taib, hawa walioigawanya, kuna baadhi ambayo kwamba wamekataa dalili yao ya man sanna fil islami. Je, wana dalili nyingine? Naam, wana dalili nyingine katika hadithi hiyo hiyo, kullu bid'atin dalala. Na hapa tuwe makini kidogo, kwa sababu tutazama kidogo katika lugha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, na kama wanavyosema maulama, kila neno bali kila harfu bali kila nukta katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana. Sasa iko siku ushawahi kujiuliza kwa nini Mtume aseme kullu bid'atin? Kwa nini ije kwa dhamiri ya kike? Kwa nini ije kullu bid'atin? Kwa nini isije kullu bid'in? Kwani haiji katika lugha ya Kiarabu bila te? Inakuja katika Qur'ani, kul ma kuntu bid'an, hakusema bid'atan. Inakuja katika lugha ya Kiarabu bila te ya kike, bila te ya taanithi. Lakini kwa nini ikaja kullu bid'atin dalala? Hapa sasa inabidi turudi kwa wanazuoni wa lugha. Aima wanasema, wanazuoni wa lugha, ukirudi kwa al-Imam Abu al-Baqa al-Abkari au al-Akbari Katika Al-Hamawi katika kitabu chake Al-Kulliyat anasema neno asili yake ni kuja kwa dhamiri ya kiume, likigeuka likaja kwa ya kike huwa lazima ina maana ambayo kwamba ni ya ziada. Tupo pamoja? Neno asili yake lije kwa dhamiri ya kiume, ikishaingia ya kike huwa ina maana ya ziada. Sasa maana ya ziada ni ipi? Turudi kwa Al-Imamu Shatibi. Al-Imamu Shatibi anasema mara nyingine te hii ya kike inatumika kutoa neno katika wasfia kwenda katika alamia. Inatoa neno katika jina la kawaida ama kutoka alamia kwenda katika wasfia, kutoka katika jina la kawaida kwenda katika sifa ya jambo fulani haswa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema bid'atin akaitia na te, huwa ni sifa ya jambo lilozushwa lenye sifa haswa, sio lolote lilozushwa. Yani lilozushwa likawa lina khalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, likawa lina khalifu sharia. Kullu bid'atin dalala. Kwa hivyo ndani ya hadithi hii tayari inaonyesha kuwa kuna nini? Kuna tofauti, na ndivyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Dhamiri ya kiume inakusanya na ya kike ni haswa. Yani ukisema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, ittaqu, dhamiri ya kiume sio? Lakini inakusanya wanaume na wanawake. Huwezi kusema kuwa wanawake hawafai kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu dhamiri ya kiume. Dhamiri ya kiume inakusanya wote. Lakini inapokuja ya kike inakuwa ni haswa. Mwenyezi Mungu akisema falyadhribna bikhumurihinna, amri ya kuvaa khimari, kujistiri, kuvaa mahijabu ni ya wanawake, si yetu sisi wanaume. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri ya kike ni haswa, sio am, haikusanyi. Kwa hivyo ndani ya hadithi hii maulama wa madhehebu ya pili na ya tatu wakabainisha kuwa kuna nini? Kuna tofauti kati ya kilozushwa kikaunga sharia na kuna tofauti ya kilozushwa kikawa kina khalifu sharia. Nimalizie kwa sababu wakati umekwenda sana. Naweza kusema Waislamu wote wale ambao kwamba mlango wa bid'a wameubana sana, yani wa madhehebu ya kwanza hawataki chochote kipya, ama ni wale ambao kwamba mlango wa bid'a wameuachilia wakasema zipo zipi ambazo kwamba zitafikiana na sheria, wote grupu mbili wanafanya bid'a. Wote grupu mbili wanafanya bid'a, hata kama maneno yao yatakuwa yanakataa, lakini vitendo vyao vinafanya. Na nitatoa mifano. Mfano wa kwanza, kuna kitu kinaitwa kufungua hafalat kwa kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Tuna harusi, basi tuanze na matayasara min Al-Qur'ani. Tuna hafla ya madrasa, tuna semina, tuna chochote kile kianzwe na nini? Kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Hili hajalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi Mtume alikuwa na maswahaba wenye sauti na wenye kujua kuisoma Qur'ani, lakini hakuna hata siku moja kuna harusi kwa mfano Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, Mtume amwitie Abu Musa al-Ash'ari amwambie njoo tufungulie kwa kusoma Qur'ani. Haijatokea hilo. Wala hajaitwa Ubay ibn Ka'b, pamoja kwa yeye akraukum kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwenye kuijua Qur'ani zaidi, lakini hakuna hata siku moja Mtume amemuita isome Qur'ani katika hafalati. Lakini linakubalika hata kwa hawa watu wa madhehebu ya kwanza ambao kwamba hawataki lolote jipya. Ni jipya hili alikufanywa na Mtume wala masahaba, lakini wameikubali katika hafalati zao kwa somo Qur'ani. Bali limejuzishwa na al-Imam al-Albani. Rudi katika Silsilatul Huda wan Nur, kaseti ya 203, utapata Sheikh Albani anajuzisha kusoma Qur'ani mwanzo. Na vile vile Sheikh Fauzan katika mauka yake fatwa kwa namba 2912 anasema yafaa kusoma Qur'ani. Taib, hili halijafanywa jamani na Mtume, vipi lafaa? Ndipo pale ukamwona Sheikh Bakr Abu Zaid akalikataa, akasema hakuna, hili halifai, ni bid'a kwa sababu halijafanywa na Mtume. Sasa ikiwa kila jipya ambalo kwamba halijafanywa na Mtume walikataa, mbona walifanya? Tupo pamoja? Twende katika mfano wa pili. Kuna kitu kinaitwa dua khatmi al-Quran fi tarawih, dua ya kuhitimisha Qur'ani katika tarawih.
Misikiti wanaosoma Qur'ani nzima katika tarawih, ikifika siku kama ni 27, ni 25, vovote vile kwa spidi watakao kwenda nayo, wakimaliza ile Qur'ani huwa kuna dua ya kuhitimisha. Hii haijafanywa na mtume wala masahaba. Hii dua haijafanywa na mtume wala masahaba. Imejuzishwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika Majmuu Fatawa au Majmuu Fatawa Maqalat Mutanawwi'a. Imejuzishwa na Sheikh Saleh Al-Fauzan katika mauqi yake vile vile, iko taipata katika website yake. Mashekhe hawa wameijuzisha, wamesema inafaa. Inafaa vipi? Na hii ni jambo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anakuja Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema haifai, ni bid'a kuleta dua ya kuhitimisha ndani ya swala. Mimi pande mbili hizi hazinishangazi sana, zaidi ya pande ya tatu nitakayoitaja sasa. Ameshakuja Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, wote ni maulama waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarahamu, na walioko Mwenyezi Mungu awape siha na afya. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akakaa kati na kati, akasema hili ni jambo jipya, halikufanywa na mtume wala maswahaba, lakini mimi siwezi kuliita bid'a. Taibi, vipi siku zote jambo likiwa lipya waliita bid'a, mbona leo hili ni jipya huliiti bid'a? Kwa nini? Sikiza sababu alioitoa, sababu wallahi nzuri sana. Asema kwa sababu kuna ikhtilafu kati ya maulama katika jambo hili. Maulama nani? Al-Imam Sheikh Ibn Baz na Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Maadamu kuna khilafu, Ibn Baz amejuzisha na Albani amekataa, mimi siwezi kuliita hili jambo bid'a. Kwa nini? Kwa sababu akiliita bid'a ina maana Ibn Baz atakuwa ni mubtadi', watu watamuita ni mubtadi'. Maneno mazuri wallahi ya kusema sitoliita bid'a kwa sababu kuna ikhtilafu kati ya maulama. Lakini kwa nini mambo mengine ambayo kwamba yana ikhtilafu kati ya maulama wa upande wako na maulama wa upande wengine, kwa nini wawaita ni mubtadi'a? Ikiwa khilafu kati ya maulama inapelekea jambo lisiitwe nini bid'a, mbona mengine ama ni khilafu kati ya maulama wa upande wako peke yake, maulama wengine litaitwa ni bid'a? Tuwe makini jamani, lazima tuwe na insafu, tuwe na uadilifu katika dini. Mfano wa mwisho, wakati umeisha, kuna kitu kinaitwa musabaka wa Qur'ani. Musabaka wa Qur'ani haukufanywa na mtume wala na maswahaba, lakini umejuzishwa na baadhi ya maulama ambao kwamba hawataki jambo jipya, akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen asema musabaka wa Qur'ani unafaa. Unafaa vipi na haukufanywa na mtume wala maswahaba? Si bid'a ni kila jambo ambalo kwamba halikufanywa na mtume na maswahaba? Si ni jambo ambalo kwamba haliko katika kitabu na sunna? Hili haliko, unafaa vipi? Sikiza sababu alizozitaja, sababu nzuri sana. Asema jambo la kwanza, kunapatikana taadhim ya Qur'ani katika vifua vya vijana. Yani wale vijana wanaiadhimisha Qur'ani na wanakuwa na hima ya kuhifadhi. Wallahi jambo zuri sana. Sababu ya pili, asema watu wanapata kukusanyika kutoka sehemu mbalimbali wakawa sehemu moja. Sababu nzuri. Sababu ya tatu, asema lazima kutapatikana mtu atasimama azungumzie fadhila ya Qur'ani, jambo zuri. Tayib. Kwa hivyo watu kukusanyika, kupatikana taadhimu ya Qur'ani katika vifua vya watoto, kuhimizwa kuhifadhi Qur'ani na kutolewa mawaidha, hizi ndo sababu. Hujanipa aya wala hadithi. Siku zote jambo likiwa jipya wataka aya na hadithi. Imekuwaje sasa wataja sababu, wataja nataiji zake ama matunda yake ambayo kwamba ni mazuri? Sasa haya haya unayoyataja wewe huku ndo wanaoyataja wengine katika vikao vyao. Yani kwa mfano yule ambaye kwamba anaona kikao cha sera ya mtumi ama kama utakiita maulidi, ambaye kwamba aona chafaa, yuaja na sababu hizo hizo, yuwakwambia watu wakusanyika kutoka sehemu tofauti tofauti wapata kuonana. Kunapatikana taadhimu ya mtumi kule, sikupatikana taadhimu ya Qur'ani, huku kupatikana taadhimu ya mtumi. Ikiwa kule kunasimama mtu kuzungumzia Qur'ani, huku anasimama mtu kumzungumzia mtumi. Ikiwa kule kunatolewa mawaidha, huku vile vile kunatolewa mawaidha. Sasa sababu zile zile zinazopatikana huku zapatikana huku, lakini kwa nini hili, na yote mawili ni mapya, lakini kwa nini hili likawa litakubalika, hili likataliwe?
Kwa hivyo kwa kutokuwa na taarifu moja ya bid'a, ndo maana hata wale watu wa upande mmoja wenye kuibana sana wakawa wanagongana wao kwa wao katika nini? Katika fatwa zao, ikawa jambo moja huyu atasema ni bid'a na huyu atasema sio bid'a. Namalizia, shika utakapo. Wataka upande wa kwanza shika, ambao kwamba wasema lolote jipya halifai. Wataka upande wa pili ambao kwamba umeweka mizani, likiwa lafikiana na sheria lafaa, ikiwa halifikiani halifai. Fata upande utakao, lakini kunibna man shi'ta waltazim adaba. Bas, fata upande utakao, uwe na adab na yule ambaye kwamba anakhtalifiana na wewe. Tumegombana siku nyingi, tumeteta siku nyingi, tumegawanyana siku nyingi, tosha. Tosha, tuzime huu moto sasa. Kila mmoja afate vile anavyoona ni sawa. Hesabu tutaijua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila dayani rabbil arshi namdhi wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuoneshe haki ilipo tuweze kuifuata na tuoneshe batili ilipo tuweze kuiepuka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.